Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye jarida la habari na matukio kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Hapa ndiko tunakofahamu kwa jirani nini kinaendelea. Karibu sana, na mimi ni Vumilia Mwasha, na miongoni mwa tulionao katika jicho letu SADC leo hii, raia wa Namibia na Botswana kutumia vitambulisho pekee mipakani. Afrika yashauriwa matumizi ya teknolojia ya artificial intelligence. Na huko Botswana na Namibia kushirikiana kuomba kuandaa AFCON 2027. Na mtazamaji wa TBC1, haya na mengine mengi, karibu sasa tuanze kuangazia nchi moja baada ya nyingine wanachama wa jumuiya ya SADC. Tukianzia Namibia, raia wa nchi hiyo na Botswana hivi karibuni wanatarajiwa kutumia vitambulisho vya kawaida kusafiri kati ya nchi hizo mbili ifikapo 2023. Hayo yanajiri baada ya mataifa hayo kukubaliana, ambapo mkataba huo unatarajiwa kutiwa saini Februari mwakani. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka shirika la utangazaji la Namibia ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Uamuzi wa serikali ya Namibia na Botswana unalenga kuwawezesha na kuwarahisishia wananchi wa nchi hizo kuvuka kirahisi katika mipaka ya nchi hizo. Rais Hage Geingob wa Namibia na Mokgweetsi Masisi wa Botswana wanasema hatua hiyo ni sehemu ya ajenda ya jumla ya SADC ya uingiliano wa kikanda. Ingawa makubaliano hayo yatatiwa saini mwakani, viongozi hao wawili walihimiza kukamilishwa kwa haraka nyaraka mbalimbali za mikataba kwa ajili ya kukamilika kwa makubaliano hayo. Taratibu na viambatanisho vya makubaliano hayo bado yanajadiliwa na yanatarajiwa kukamilishwa ndani ya miezi michache ijayo. Mkuu wa uhamiaji Namibia aliiambia NBC News kwamba raia wa nchi hizo mbili watatumia vitambulisho vya hivi punde vilivyo na eneo linaloweza kusomeka kwa mashine na vipengele vinavyoendana na viwango vya ICAO. Hata Nghishekwa anasema mifumo ya kusimamia mipaka ya Namibia na Botswana ndio ambao mfumo utabadilika. Mamlaka ya Namibia ilizindua vitambulisho vipya mwaka jana na pia kuwa miongoni mwa nchi chache za Afrika kutoa vitambulisho vya wakimbizi kutoka barani Afrika. Makubaliano hayo ya kutumia vitambulisho yatatumika kwa raia wote, sio tu wale walio kwenye mpaka wa pamoja wa Namibia na Botswana.
It is a thing we must do. Europeans are doing it. In Europe, you're not using passports anymore to go from one country to another. In Europe, EU. What are we waiting for? We talk about African unity and so on. And if we are saying, as we just finished our discussion, how close we cooperate, how close we are traditionally, historically, and so on, and ethnically, and so on. What are we waiting for? So it's the first step we can take to show that you can just get your ID and cross over. It doesn't mean criminals will be allowed. We'll check the same way, because these days we do it through the computer. You just press what you call it, show whether a criminal or not. To say those who are decent people must be allowed to move freely, only with the ID card.
Enable our citizens to eke out a living, to travel, to relate much more freely and much more easily and much more cost effectively.
Tuendelee kusalia Namibia ambapo waziri wa elimu ya juu, mafunzo na ubunifu ametoa wito kwa serikali za Afrika kuchukua fursa ya ujuzi uliopo kwenye teknolojia ya artificial intelligence. Hii anaamini italeta fursa za kijamii na kiuchumi kwa nchi hizo. Tupate taarifa ya Clema Ndikwa kutoka Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Kandjii Murangi ametoa wito huo nchini Namibia wakati wa kongamano la kanda ya kusini mwa Afrika kuhusu matumizi ya artificial intelligence. Alisema kuwa mkakati wa kikanda wa kutumia teknolojia ya artificial intelligence unahitajika ili kuweza kuinua maeneo kama vile huduma za afya, elimu na usafiri. Aliongeza kuwa mapendekezo juu ya maadili ya teknolojia hiyo ni mabadiliko muhimu ambayo taasisi na vyuo vikuu vinaweza kuimarisha mipango yao, hasa katika swala la kuheshimu utu na haki za binadamu. Imesisitizwa zaidi wakati wa mkutano kwamba artificial intelligence na miundombinu vinavyohusiana kama vile nishati, kituo cha data, kompyuta ya utendaji wa hali ya juu. Utaratibu huu pia unahitaji kufanywa kwa kuzingatia mwanadamu. Marekebisho yoyote yanapaswa kuwa kama lango kuu la kuongeza upatikanaji wa wabunifu, elimu bora na uwezeshaji wa aina mbalimbali na njia za maendeleo ya kazi ya watafiti wetu wachanga. Jafar Moussa El Kadhum ni mkuu wa ofisi ya mwakilishi wa UNESCO nchini Namibia, ambapo amesema ili jambo hilo lifanikiwe kunahitajika msisitizo na kuchukua hatua kama mojawapo ya matokeo ya kongamano la Windhoek Artificial Intelligence. Mkutano huo umejadili changamoto, fursa na kuangazia mabadiliko yanayohitajika ili kutumia teknolojia ya Artificial Intelligence. Mojawapo ya mapendekezo hayo ni pamoja na kuendelezwa kwa mipango ya kuweka viwango ili kukuza ujuzi kuhusu maadili ya Kiafrika.
Kutoka Namibia sasa tusogee Botswana, makao makuu ya SADC, ambapo nchi hiyo inakusudia kuanzisha mfumo utakaokuwa nguzo ya kiuchumi kama njia ya kuendeleza tasnia ya biashara na viwanda nchini humo. Naibu Waziri wa Biashara na Viwanda Urembo Manake amefanya ziara katika mkoa wa Spendu nchini humo ili kuona changamoto na fursa za wafanyabiashara wa viwanda mkoani humo. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka Botswana TV ambayo inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Ziara ya siku 3 ya naibu waziri wa biashara na viwanda Urembo Manake kuangazia masuala ya viwanda biashara yanayoendelea inaelezwa kuwa ya mafanikio, kwani vyombo vya uwezeshaji wafanyabiashara kiuchumi na wajasiriamali vilikutanishwa na wakazungumza lugha moja. Changamoto kubwa inayokabili biashara nyingi nchini Botswana ni kupenya kwenye soko la ndani na la nje, ambapo msisitizo umewekwa juu ya ajenda mpya ya rais wa nchi hiyo kuwa ya maendeleo ya mnyororo wa thamani. Hata hivyo, naibu waziri wa viwanda na biashara nchini Botswana amebainisha kuwa serikali inafanya kazi kwa bidii kurekebisha na kuboresha mkakati wa viwango vya usafirishaji ili kushindana na soko la kimataifa.
Tuangazie masuala ya unyanyasaji kwa watoto, ambapo tunaelezwa watoto 20,000 wa umri kati ya miaka 12 na miaka 17 wamekumbana na unyanyasaji wa kingono mtandaoni nchini Namibia. Takwimu hizo zimebainishwa katika ripoti kuhusu masuala ya unyanyasaji nchini Namibia, ambapo kuna ushahidi kuhusu unyanyasaji wa kingono kwa watoto mtandaoni. Tuungane na taarifa ya Selima Henok kutoka Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Ripoti hiyo imeonyesha kuwa asilimia 30 ya watoto waliokumbana na unyanyasaji mtandaoni hawakueleza tatizo hilo kwa mtu yeyote kutokana na ukosefu wa ufahamu kuhusu nani au wapi pa kuripoti. Ripoti hiyo ilipendekeza kuimarishwa kwa mfumo wa ulinzi wa watoto ikiwa ni pamoja na kuziba mapengo ya kisheria, upatikanaji wa haki, kuboresha uingiliaji kati ya sekta mbalimbali kwa unyanyasaji wa mtandaoni na nje ya mtandao, pamoja na kuongeza uelewa. Miongoni mwa mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hiyo ni pamoja na Wizara ya Usawa wa Jinsia, kutokomeza umaskini na ustawi wa mtoto kufanya jitihada za kutekeleza sheria ya matunzo na ulinzi wa mtoto. Hii ni pamoja na kuandaa na kutekeleza miongozo na kuanzisha programu ya kuwajengea uwezo maafisa wa polisi, wafanyakazi wa kijamii, waendesha mashtaka na mahakimu kuchunguza ipasavyo, kusimamia na kuendesha kesi za ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Hata hivyo, Namibia bado iko nyuma katika kuandaa na kutekeleza sheria kuhusu unyonyaji na unyanyasaji wa ngono kwa mtoto mtandaoni, anasema Rachel Odede, mwakilishi wa UNICEF nchini. Waziri wa Usawa wa Jinsia, kutokomeza umaskini na ustawi wa mtoto aliahidi kutekeleza mapendekezo katika ripoti hiyo ili kulinda usalama wa watoto dhidi ya unyonyaji mtandaoni. Ripoti hiyo ni sehemu ya utafiti wa nchi 13 kuhusu unyanyasaji wa kingono mtandaoni na unyanyasaji wa watoto. Ripoti hiyo inafadhiliwa na shirika la UNICEF la tokomeza ukatili dhidi ya watoto.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama Jicho Letu SADC, ambapo ni habari na matukio kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na kabla tujaendelea zaidi, hebu tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, ambapo tunaangazia fedha ya nchi mwanachama dhidi ya dola ya Marekani. Na mtazamaji wa TBC1, baada ya kuangazia viwango hivyo vya kubadilisha fedha za kigeni, ambapo ni fedha za nchi wanachama wa jumuiya ya SADC dhidi ya dola ya Marekani, hebu tuendelee kuangazia matukio pamoja na habari kwa nchi wanachama, ambapo sasa tunasafiri mpaka Zambia. Umoja wa Ulaya umetenga euro milioni 4 kwa Zambia na mataifa mengine ya Afrika ili kuboresha usalama barabarani. Fedha hizo zinalenga kuboresha miundombinu na kusaidia taasisi za usalama barabarani na zinatolewa chini ya mpango wa utafiti na ubunifu wa Umoja wa Ulaya unaoitwa Horizon Europe Framework, ambao unatekeleza mradi wa AfroSafe. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu wa Zambia National Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Ujumbe wa Umoja wa Ulaya nchini Zambia ukiongozwa na mkuu wa miundombinu Claudio Bacigalupi anasema sehemu ya ufadhili huo itashuhudia barabara ya Chinsali hadi Mpika ikifanyiwa ukarabati ili kupunguza ajali za barabarani. Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa polisi nchini Zambia Remi Kajuba anasema 90% ya ajali za barabarani nchini Zambia husababishwa na magari ambayo yanakiuka sheria za barabarani. Katika hotuba yake iliyosomwa na naibu afisa usalama wa trafiki wa polisi Zambia, Nkolola Muinga, anasema baadhi ya makosa ya kawaida ambayo husababisha ajali ni mwendokasi kupita kiasi na kukosa umakini barabarani. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi na usafirishaji Frank Tayali anasema mradi wa AfroSafe utasaidia katika kuongeza programu za serikali zinazolenga kukuza usalama wa barabarani nchini humo.
Naam, mtazamaji kutoka Zambia sasa tuelekee Botswana, ambapo marais wa Namibia na Botswana wana matumaini kwamba jitihada za nchi hizo kuomba kuandaa mashindano ya AFCON 2027 zitakuwa na matokeo ya kudumu kwenye miundombinu ya michezo nchini Namibia na Botswana. Wakuu hao wa nchi wamethibitisha kuwa tayari kuomba kuandaa mashindano hayo wakati wa kikao cha uzinduzi wa Tume ya Kitaifa ya Botswana na Namibia kilichofanyika mjini Gaborone nchini Botswana. Tupate taarifa ya mwandishi wetu wa NBC, shirika la utangazaji la Namibia, ambayo inasomwa hapa studio.
Shirikisho la soka barani Afrika bado halijafungua rasmi mchakato wa zabuni na kutoa miongozo ya mashindano ya AFCON ya mwaka 2027. Jitihada za pamoja za nchi hizo mbili zinazojulikana kwa jina la Bona huenda zikakabiliwa na ushindani mkali wa kupata haki za wenyeji kutoka nchi kubwa za kandanda Afrika kama vile Morocco, Senegal, Algeria na nyingine nyingi. Rais wa Namibia na Botswana wanasema demokrasia ya nchi zao, uwazi na mifano ya utawala bora inaweza kusaidia kupata haki za kuandaa mashindano hayo makubwa ya mpira wa miguu barani Afrika. Kamati ya zabuni ya Bona inayojumuisha wataalamu wa michezo kutoka nchi zote mbili na kwa sasa inashughulikia na ukaguzi wa vituo vya michezo huku ikisubiri kupitishwa kwa bajeti za serikali zote mbili kama ilivyopendekezwa katika mkutano wa mwisho wa Bona huko Johannesburg, Afrika Kusini.
Na mtazamaji wa TBC1, tuangazie masuala ya kiuchumi katika nchi wanachama wa jumuiya ya SADC, ambapo taasisi za kifedha zimetakiwa kuendelea kuwasaidia wafanyabiashara ili kuweka mazingira yatakayoendeleza ufufuaji wa uchumi ambao umeonekana katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Gavana wa Benki Kuu ya Namibia ameyasema hayo nchini humo, ambapo ameonyesha mashaka juu ya ukuaji wa uchumi nchini humo kutokana na wafanyabiashara kutochukua mikopo ya kuendeleza biashara zao. Tuungane na taarifa ya mwandishi wetu kutoka nchini Namibia.
Gawaxab alisema ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi umebaki katika tarakimu moja, ambapo umepanda kutoka asilimia 3.3 kwa wastani katika miezi 7 ya kwanza ya mwaka huu na unatarajiwa kukua kwa asilimia 5 kwa ujumla. Gawaxab anasema taasisi za kifedha zinapaswa kufanya zaidi katika kusaidia uchumi. Bado hatujatoka msituni na uchumi wetu unahitaji sana kichocheo kinachofaa ambacho kinaweza kuchukua hatamu ya upanuzi wa mikopo kwa madhumuni ya kuchochea uchumi. Taasisi za kibenki zinapaswa kuendelea kutoa mikopo kwa uwajibikaji kwa sekta muhimu za uchumi ili kuendeleza ufufuaji wa uchumi ambao tumeona katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Amesema Benki Kuu ya Namibia imeongeza hatua za unafuu wa ukwasi kama vile kulegeza kikomo cha uhifadhi wa mtaji na kufutwa kwa muda ukomo wa hatari ya wakopaji ili kuhakikisha kuwa benki zinatatua ipasavyo changamoto za biashara na za kijamii kwa ujumla. Ustawi wa Namibia unategemea jinsi tunavyoungana kama sekta ya fedha, biashara na watunga sera ili kutatua matatizo ya hivi karibuni ya kiuchumi, kurejesha imani ya biashara na kufufua biashara zinazodhoofika.
Na tukimalizia na masuala ya utalii, Namibia inafikiria kutambulisha maeneo ya kitalii ya kihistoria katika urithi wa dunia wa kimataifa ili kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini humo. Hayo yamebainishwa nchini humo wakati wa mkutano wa Wizara ya Madini na Nishati na wadau wa sekta hiyo uliofanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo, Windhoek. Tupate taarifa ya mwandishi wetu Julie Nafuka kutoka Namibia.
Eneo linalopendekezwa la kwanza kabisa kutangazwa katika urithi wa dunia ni eneo la takriban kilomita za mraba 60,000 na iko katika sehemu ya magharibi ya Namibia pamoja na bahari ya Atlantiki kama mpaka wake wa magharibi. Eneo hilo ni nyumbani kwa Twyfelfontein, mlima wa Brandberg, Spitzkoppe, madini adimu, vito na aina tofauti za ardhi za jangwa zinazopatikana ndani yake. Jina linalopendekezwa kwa ajili ya eneo hilo la urithi wa dunia ni Gondwanaland Geopark, eneo kubwa la ardhi linalojulikana kama bara kuu ambalo lilipasuka miaka milioni iliyopita na kugawanyika katika maeneo 7 ya bara ikiwemo Afrika. Tangu mwaka 2004 uchunguzi wa kijiolojia wa Namibia kwa kushirikiana na UNESCO umekuwa ukiendelea juu ya maendeleo na ujenzi wa Gondwanaland Geopark. UNESCO na shirika la GIZ wamethibitisha kujitolea kuisaidia serikali na kuendeleza mchakato wa uteuzi wa Geopark nchini Namibia na ambayo itakuwa ya tatu Afrika. Hata hivyo, mwenyekiti wa kikosi kazi cha eneo la urithi wa dunia amesema kuna ucheleweshaji wa kutangaza mbuga hiyo chini ya mswada wa usimamizi wa wanyamapori na maeneo tengefu ili utambuliwe kimataifa na UNESCO. Mswada huo umepitishwa na baraza la mawaziri na kwa sasa uko kwa waandaaji wa sheria. Bahati mbaya, na ndiyo maana sisi sio wa kwanza kutambuliwa na UNESCO kimataifa katika maeneo ya urithi wa dunia Afrika, kwa sababu mswada huu umekuwa katika maandalizi kwa miaka 20 iliyopita. Hiki ndicho kikwazo chetu kikubwa zaidi. Maeneo mengi ya kijiolojia katika maeneo ya urithi wa dunia yanayopendekezwa bado hayana hali ya uhifadhi na ziko chini ya kiwango kutokana na matumizi yasiyoendelevu. Pia ili uwe sehemu ya UNESCO unahitaji kufanya kazi kwa miaka 2 kama sehemu ya urithi wa dunia wa kitaifa. Kwa hivyo ni muhimu kutangaza eneo hilo la kitaifa linalothaminiwa na UNESCO. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba mswada huo upitishwe ili tuweze kuutumia kama njia ya kutangaza maeneo haya. Hivi sasa Afrika ina maeneo yanayotambuliwa katika urithi wa dunia kimataifa ambayo yapo nchini Tanzania pamoja na Morocco.
Na mtazamaji wa TBC1, habari hiyo ya masuala ya utalii kutoka nchini Namibia inatuhitimishia Jicho Letu SADC kwa siku ya leo. Na mwisho wa Jicho Letu SADC ni mwanzo wa Jicho Letu SADC juma lijalo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.